Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Naam, karibu hapa panaitwa Chef Kile Kitchen Academy. Hapa kunayo mafunzo mengi sana ya vyakula mbalimbali na mimi nimefurahi sana wewe kuungana na sisi. Hii leo naenda kukufunza jinsi ya kutengeneza mchuzi wa nyama ya ng'ombe. Penginewe katika siku za nyuma hapo ulipata kula wali nyama ama ugali na nyama. Sasa kuunga ule mchuzi wa nyama hii leo ndo siku yake. Sasa kuna ambavyo ni vitu nitavitumia hapa, najua vitabadilisha upikaji wako wa mchuzi wa nyama. Alright, mahitaji yake ni kama haya yafuatayo. Kwanza ni nyama ya ng'ombe, ndio hiyo waiona. Unaikatakata, unaichemsha mpaka itakapofikia hatua ya kuiva. Mara nyingi itachukua dakika 45 mpaka dakika 60, inategemea na ulaini wa ng'ombe, lakini utaweka tu chumvi na kuichemsha, na unapokuwa unachemsha kisha unabakiza mchuzi kidogo, utakusaidia katika kutengeneza ile roast yako. Alright my friend? Sawa. Viungo nitakavyotumia ni hiki, nitahitaji kijiko kimoja na nusu cha chai. Cha hii tunaita garam masala. Garam masala ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali maarufu sana kule pande za India. Pia nitatengeneza kijiko kimoja cha medhani cha mchanganyiko wa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, na hii kijumla inaitwa garlic and ginger paste. Nitamenya punje tatu na hii nitaimenya na kutwanga kupata paste yake ambayo itatumika katika kuunga pishi letu. Nitaweka hizi pilipili kwa sababu si kali sana, ila uwaga zinaleta ladha ambayo ni nzuri kidogo. Kwa hiyo nitahitaji pilipili moja, na pale mchuzi wangu utapokuwa unakaribia kuiva nitaweka giligilani kiasi. Lakini vingine ambavyo ni muhimu kabisa katika mpishi hili ni hivi hapa. Nyanya, nitatumia nyanya 4 katika pishi hili leo. Nitatumia vitunguu vikubwa viwili pamoja na karoti moja. Nitaviandaa hapa kwa uzuri na wewe utaweza kujionea. Sasa kwa sababu vingi viko tayari, nitakachoanza kukiandaa sasa hivi hapa ni nyanya. Hichi kifaa ndio nitakachokitumia. Kwa hiyo nitakuwa kama vile naikreta ile nyanya ili nipate ule mchuzi mchuzi. Nitatumia bakuli hii hapa. Hauna haja ya kuimenya. Sasa zile nyanya zangu 4 ndo hizi hapa. Kwa hiyo naweka kando, tuende kuandaa kitunguu maji. Katika kuandaa kitunguu utamenya tu na katakata katika staili ambayo wewe waipenda. Si lazima kiwe katika staili fulani kama vile kinaenda kwenye kachumbari. Kwa hiyo tutakata tu kawaida. Naam, sasa tunaenda kuandaa ile garlic and ginger paste. Kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutengeneze ile paste yetu. Sema nitatumia punje 3 za kitunguu saumu. Hizi zinafanya mchuzi wako unakuwa mzuri kabisa. Na katika kuzitengeneza, okay, nitamenya vyote hivi, lakini nitatumia hii hapa kuandaa. Kitunguu saumu vimenya kawaida. Si lazima kuvikatakata, sema tu katika kuongeza ile spidi wakati wa kutwanga ndio nimekata. Maganda ya kitunguu ya tangawizi waga ni magumu, kwa hiyo huwezi kusema utayatwanga moja kwa moja yatumike katika pishi bila kubaki. Kwa hiyo waga ni vizuri tuyatoe kwa sababu hayafai hata kula, hayatafuniki. Tangawizi hii itatosha katika pishi hili. Nimekatakata kwa ajili ya kuweka tu urahisi wakati wa kutwanga. Sasa katika kutwanga naweka chumvi kidogo kama nusu kijiko ya kijiko cha chai ili kurahisisha katika kutwanga tu iwe nzuri.
Sasa baada ya kuwa umetwanga, unapata ule mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi, ndio hii inaitwa garlic and ginger paste, ndio hii hapa. Kwa hiyo ni sehemu moja ya viungo ambavyo katika kutengeneza ile pishi yafaa iwepo. Sasa wakati mwingine wewe sasa kama una wewe ni mtumiaji wa pilipili, wakati tunafanya tendo hili la kutwanga huu mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu saumu, unaweza ukachanganya na pilipili, inaongeza ladha zaidi. Sasa baada ya kuwa tumeshaandaa hivi vyote, tunaenda katika kupika. Twende jikoni kwa ajili ya kupika, kwa hivi maandalizi yako tayari kwa sasa. Sasa hapa katika sufuria hii nimeweka vijiko vitatu vya mezani vya mafuta ya kupikia ama mafuta ya kula kama ambavyo wengine wamezoea. Sasa yanapata moto kidogo, kitakachofuata hapa nitaweka vitunguu maji na kuanza kuvipika. Usisubiri mpaka vikafikia ile rangi ya wanaita kahawia kama vile ungua, la hasha. Mchuzi huu unataka ufikie katika rangi hii, ndio unaongeza ile tunaita garlic and ginger paste. Sawa? Na unapopika ukaweka hii garlic and ginger paste, vikishashika huwage na tabia ya kushika chini, kwa sababu ni kile kitunguu saumu ndio chashika chini. Hiyo isikupe tabu, maana yake utapokuja kuweka nyanya ile itaachia, ndio ile wanaita kitaalamu fondant. Sasa kitunguu kikiwa kimefika hatua kama hii ya kuivaiva, wakati huu mimi ndio huwa naweka ile garam masala ili ipate na yenyewe nafasi ya kuiva kidogo. Nilikwambia tunaweka kama kijiko kimoja na nusu cha chai, ndio kiasi hicho ambacho nimekiweka. Ukiwa wakoroga wakati kama huu, harufu yake inakuwa nzuri sana. Kwa hivyo hata walioko mbali wanajua kunalo pishi matata linaendelea pahala. Elewa. Kama sekunde 30 40 ndio wakati huu sasa tunaweka nyanya. Na kama ujavyo tukiweka nyanya tutaiacha sasa iive. Umuhimu ni lazima nyanya iive katika kiwango cha juu kabisa. Kwa utaona kiiva yenyewe itakuwa inatenganika na mafuta. Na huu muda ambao nasugua, ukiangalia nilikwambia kwamba kitunguu saumu kina tabia kushika chini, lakini baada ya kuweka nyanya kinaenda kikiachia kama ambavyo ukisugua kidogo tu vinaachia kwa uzuri kabisa, kwa sababu ni nyanya. Sasa hivi nitakuiacha itachemka, nitakurejea itakapokuwa imefikia hatua ya kuiva kabisa. Vile waona hapa maji yamepungua, lakini nyanya bado haijaiva. Nimeiacha kama dakika 4 hivi ikiwa bado inaiva na moto wa kawaida. Sawa. Kwa unaweza ukaongeza maji ya moto hata ya baridi, lakini nzuri ya moto, au ukatumia supu kama unayo supu ya kutosha katika ile nyama ambayo ulichemsha, kama ambavyo mimi nitafanya sasa hivi. Naenda kuongeza ni hii ni ile supu. Sasa hapa nitaiacha ichemke, nyanya itakuwa imeshaiva. Kwa hivyo tutaweka nyama na kuendelea. Alright, sasa unaona hatua hii nikwambia mchuzi ukipungua, na nyanya ikaanza kutengana na mafuta, ujue tayari. Waweza ona chini kama imeshika, hii isikupe tabu. Ukikoroga mara mbili tatu, utakuwa unaisugua na mwiko hivi, itaenda itaachia. Sasa ikishafikia nyama hatua nani, nyanya ikishafikia hatua hii, nitaweka nyama, lakini unaweka nyama bila mchuzi. Alright, sasa kama baada ya dakika moja hivi, moja na nusu, huoni kama yavutia kusema kweli, hatari. Huu ndio ule mchuzi wa nyama nakwambia. Sasa tutaenda kuweka ule mchuzi ambao ile supu baada ya kuchemsha nyama ilipatikana, ndio hii ambayo waiona. Na muda huu tutaweka ile carrot yetu. Sikukuonyesha jinsi ya kuikata, lakini unamenya na kukata katika staili ambayo ile wewe wapenda. Si lazima iwe katika shape maalum, kwa sababu ipo katika roast. Kwa hiyo nyingi zitaishilia humo.
Sababu nataka niipe kama dakika 2 ichemke, na itakapokuwa imepungua roast yake iwe katika kiwango hichi, nitaongeza maji kidogo, afu yale maji ndio yapate room ya kupungua. Naongeza maji ya moto kama kikombe kimoja cha chai tu, kile kikombe kidogo cha kazi size ya kati tunaita medium. Kwa sasa nitaiacha ichemke. Baada hapo nikija itakuwa iko tayari. Itachukua kama dakika 5 tu na itakuwa iko tayari kwa kuliwa. Naam, sasa ule mchuzi wetu uko tayari. Umeiva kwa uzuri kabisa. Sasa hatua hii naweka ile pilipili yetu. Nimeipasua tu katikati kwa sababu nataka tupate ile aroma, sitaki ile iwe ya washo sana. Pia naweka na giligilani. Hizi mboga zinaita rangi moja nzuri sana katika chakula unapokuwa umeweka katika chombo. Sasa ikifika hatua hii hapa itahitaji kama dakika 3 tu na itakuwa iko tayari. Lakini kabla tujafika huko, nitachukua kijiko niweze kuonja kiasi cha chumvi. Mchuzi huu uko tayari sasa. Nitauweka katika chombo uone unavyotokea. Mchuzi wetu kusema kweli uko tayari, ule mchuzi wa nyama. Sasa ona vile unaonekana. Mimi nimevutiwa nao, nimeupenda. Kwa hiyo hivi ndivyo unakamilisha pishi lako. Sasa kama mlaji atakula katika wali, chapati ama ugali, mapenzi yake tu itategemea. Kwa hiyo utamwekea nyama za kutosha, utamwekea mchuzi wa kutosha, kisha utamwacha aweze kula. Naam, huu ndio ule mchuzi wetu wa nyama upo tayari. Naam, sahani wakati napakua ilipata kidogo hitilafu ya kumwagikiwa na mchuzi, ibidi niisafishe ili itakapokuwa tayari tuweze kupata picha nzuri kama ambavyo tunaiona hapa saa hii. Basi ikiwa hivi ni vizuri kuweka mezani mchuzi huu unaweza kula na vitu vingi, kula na chapati, ugali, wali, ama vitu vingine vingi vingi ambavyo mimi bado sijavipata, mandazi, unajua. Basi asanteni sana kwa siku hii ya leo. Pishi letu lilikuwa ni mchuzi wa nyama hapa Chef Kile Kitchen Academy. Naam, endelea kuungana nasi, mapishi ni mengi na utajifunza mengi zaidi. Bye bye.